Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya 27. Katika faida ya 26 tumeona kwamba hadithi iliyosema ikifika nusu ya Shaabani watu wasifunge ni hadithi ambayo haijathibiti. Lakini hii ni kauli inayosema kwamba watu wanatakiwa wasifunge baada ya Shaabani kufika nusu ni kauli katika madhhabu ya Imam Shafi. Ala alqawli bi sihhati alhadithi wan nahyi an as-sawm ba'da intisafi Sha'ban wa huwa madhhabu ash-Shafi'iyya fayustathna min hadha an-nahy man lahu 'adatu as-siyami. Tukienda tukisema sasa haya tufanyie kazi, tuseme hiyo kauli imethibiti, tuseme hiyo kauli ni hadithi, hiyo hadithi ni sahihi, tuseme kwamba hiyo hadithi ni sahihi. Tumeona katika faida iliyotangulia kwamba hii wanachuoni wakubwa wameidhoofisha, lakini madhhabu Shafi'iyya wanafanyia kazi hadithi hii, na ndo wao wanaitakidi kwamba watu ikishafika nusu ya Shaabani hakuna kufunga. Sasa tukisema hii hadithi ni sahihi, tukaenda na madhhabu ya Mshafi, inakuwa baadhi ya watu katika hii hadithi wanavuliwa. Kuna baadhi ya watu wanavuliwa, katazo hili haliwapati. Mtu wa kwanza, man lahu adatun fi siyami, mtu ambaye ana mazoea ya kufunga, kawaida yake ni kufungwa. Karajulin i'tada sauma yawmai al-ithnain wal khamis, kama mtu ambaye amezoea kufunga siku ya Jumatatu na Alkhamis. Mtu huyu haingii katika hadithi ya kusema mtu asifunge baada ya Ramadhani kufika nusu. Yeye ataendelea kufunga kila Jumatatu na Alkhamis, atafunga kama kawaida. Fa innahu yasumuhuma walau ba'da an-nisfi min Sha'ban, ataendelea kuzifunga hata kama baada ya nusu ya kwanza ya Sha'ban. Wa man bada bisiyami qabla nisfi Sha'ban, na atakayeanza kufunga kabla ya nusu ya Sha'ban, fawasala ma ba'da nisfi bima qablahu, akaunganisha ile iliyokuwa baada ya nusu kwa ile funga iliyokuwa kabla ya nusu, fahadha la yashmaluhu an-nahyu aidan, huyu pia haingii katika hili katazo. Lianna nabii sallallahu alaihi wasallam kana yasumu Sha'bana kullahu, kana yasumu Sha'bana illa qalila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga Shaabani yote, alikuwa anafunga Shaabani isipokuwa masiku machache tu hafungi. Fayustathna aidan man yasumu ba'da an-nisfi qada'an li Ramadhan, vile vile haingii katika hadithi hiyo ambayo ni hoja kwa madhhabi ya Kishafi yule mtu ambaye anafunga katika nusu ya pili ya Shaabani kwa kulipa yale masiku ambayo anadaiwa. Kwa hiyo tukisema kwamba hadithi hii imethibiti, watu hawa wanavuliwa, hawaingii katika hiyo hadithi. Mtu ambaye si katika jumla ya hawa watu ambao wametajwa, basi huyu ndo anatakiwa astop kufunga kwa kufata kauli ya madhhabu ya Imam Shafi, ikiwa yeye ni katika wanaofuata madhhabu ya Imam Shafi. Wabillahi tawfiq.